Mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? I hope uko poa, si ndio? So usiku wa kuamkia leo Rayvanny amekuwa msanii wa kwanza kutokea kusini ya jangwa la Sahara, msanii wa kwanza kufikisha 1 billion uko YouTube, na maanisha viewers. Amekuwa ni msanii wa kwanza kutokea kwa mwezi mmoja kufikisha 1 billion. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny amewashukuru mashabiki, lakini pia is like ametoa ushauri kwa wasanii wenzake. So tunafahamu nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri na imemsababishia kufikisha hii 1 billion for one month ni remix ya Tetema ambayo inaenda kwa jina la Oh Mama Tetema, wakiwa wameungana na wasanii kutokea nchini India. Imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana na kuendelea kumpa mafanikio makubwa sana Rayvanny Vanny Boy Chui, na kuendelea kwenda viral na kuendelea kufanya vizuri kinamna fulani. Tunafahamu kuna kipindi alikuwa amekaa kimya, lakini after kutoa hii ngoma is like nyota imerudi, ama is like nyota inazidi kung'aa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yafuatayo: heshima haiombwi, ila heshima utapewa tu. Wewe jitume, weka malengo na niamini mimi yatatimia tu. Ilikuwa ndoto yangu siku moja tu itokee project moja ambayo itakayosoma bilioni, na hii imetimia, na imani kubwa sana kwamba huu ni mwanzo wa mengi makubwa mbele. Hapo alikuwa akiandika kwa herufi ndogo, lakini baadaye akaanza kuandika kwa herufi kubwa na kusema hivi, anamaanisha akitia msisitizo. Unayemuona hapo hakati tamaa, haogopi kutukanwa, pia harudishi nyuma na mwanadamu yoyote yule. Kikubwa zaidi unapendwa na Mungu, so unapohisi unafeli ndiyo anapokushangaza. Only one Chui, Global Way, akaandika hivyo. Lakini kuna watu ambao wamempongeza. Kuna Babu Tale pale akasema nice mtoto wa Shabani, kuna Maua Sama akasema congratulations Chui, na wasanii wengine ambao wamempa congratulations zake Rayvanny. Rayvanny anaendelea kufanya vizuri, na Rayvanny soko la international limemkubali kinamna fulani hivi. Yani amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao international wanafanya vizuri, though anajitahidi pia ndani, lakini watu wanasema kwamba, ama kuna msemo ambao unasema Rayvanny alianza kujitafuta mambele and then ndo anakuja Bongo. So anazidi kuonyesha maujuzi yake na anazidi kuonyesha ukubwa wake ambao unafanyika huko international. Kwa mwezi mmoja kufikisha 1 billion sio kitu kidogo, na amekuwa ni msanii wa kwanza wa nchi za ambazo zinazungukwa na jangwa la Sahara kufikisha kitu hiki. Sisi kama Galaxi Media tunatuma shout sana kwake Vanny Boy. Mungu aendelee kumuongoza, lakini katoa ushauri pale kwa wasanii wasikate tamaa. By the way, mimi naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Tukutane baadaye.